Kisa madaraka ukajiona umemaliza, chochote unachotaka tamaa zako ukazingiza, shule ukaikamata, watoto wa kike ukawaliza, ndoto zao kazikata, kwenye nuru kati ya giza. Chunga tamaa mbaya, una mwisho wa ubaya, uliendekeza umalaya kwa wanafunzi bila haya, zikakuteka desire, ukajikuta uko faya. We mwalimu ni mbaya, uno mwisho wa ubaya. Mi bado bado nasoma, mi bado bado nakoma, mi bado bado nasoma, mi bado bado nakoma, mi bado bado nasoma, mi bado bado nakoma, mi bado bado nasoma, mi bado bado nakoma. Kisa madaraka ukajiona umemaliza, chochote unachotaka tamaa zako ukazingiza, shule ukaikamata, watoto wa kike ukawaliza, ndoto zao kazikata, kwenye nuru kati ya giza. Chunga tamaa mbaya, una mwisho wa ubaya, uliende.
Kila mtu atavuna alichokipanda. Mimi nilichagua kumpandia mdogo wangu elimu, lakini haya ndiyo yaliyotokea. Haya ni mazingira yetu, na hii ni shule yetu, na sisi ni wanafunzi. Tunapenda kusoma, tuna ndoto kubwa ambazo tunatamani tuzifikie, tuna malengo makubwa ambayo tunatamani tuyafikie. Sisi ni bustani, tunahitaji jembe tuweze kutupalilia, tunahitaji mbolea ili tuweze kukua. Lakini kwa bahati mbaya sana, shamba sisi tulipewa mbolea kali ambayo ilituunguza. Kwa bahati mbaya sana, shamba sisi tulipata jembe ambalo ni butu, halikuweza kutupalilia. Shamba sisi ndoto zetu ziliishia njiani. Natamani na mimi mwanzo mpaka mwisho tujue nini kimesababisha nianguke shamba sisi. Mwalimu wangu, mwalimu wangu aliyesema mwalimu wa mate sitofika mbali, hakika alimaanisha kwamba mimi sitofika mbali. Wakati mwingine tunatembea barabarani tunajisomea huku na kule, tunaangalia magari yasije kutupitia. Yote haya ndoto kuzifikia, lakini mwalimu mbali umezikatilia. Mimi sema mimi, mwalimu wangu, mwalimu wangu, ndoto zangu umezikata, lakini kama haitoshi za mdogo wangu umezikata. E mwalimu, e Niki, e Niki, Ndoto zako zimekufa kwa sababu ya mwalimu. Mdogo wangu Miki, ndoto zako zimekufa kwa sababu ya mwalimu. Hakika mwalimu ni mkata ndoto.
Bado sijachoka wala dele na nyuma, familia inanitegemea.
Mwalimu huyu ni mkata ndoto.
Mungu akijalia, inshallah niweze faulu vyema, japo na changamoto pia zinanielemea. Kuna vingi vishawishi, ila bado nakoma. One day nawishi initoke sonona. Mazingira magumu yananipa mitihani, kutongozwa na walimu mpaka nakosa amani. Mi bado bado nakoma, mi bado bado nasoma, mi bado bado nakoma, mi bado bado nasoma, mi bado bado nakoma. Ukazipata kwenye nuru kati ya giza, chunga tamaa mbaya, mwisho mbaya, uliendekeza malaya kwa wanafunzi bila haya. Kila mtu ana mwalimu, wasomi wote wana mwalimu. Mwalimu, mwalimu, kioo cha jamii mwalimu. Kila mtu ana mwalimu, wasomi wote wana mwalimu. Mwalimu, oh mwalimu, ni mfano bora mwalimu, anaupiga mwingi mwalimu. Oh mwalimu, kioo cha jamii mwalimu. Kila mtu ana mwalimu, wasomi wote wana mwalimu. Oh mwalimu, kioo cha jamii mwalimu.
Shoga yangu, hivi nimekupa udaku. Udaku gani shoga yangu? Hebu nipe. Ngoja nikupe, nakwambia shoga yangu, jana ile kipindi nimetoka shule nimefika tu nyumbani, mama sasa akaniagiza sokoni. Basi nakwambia nimefika sokoni kwenye kile kikona tu hivi na kunja hivi nikakutana na lijibaba hilo. Nakwambia ile lijibaba mimi nakwambia lilinikera. Nimepita tu pale kwambia likanisimamisha na mimi na kielele changu sijui nataka kuniambia nini, nikasimama shoga yangu. Acha ikaje shoga yangu? Likaanza porojo zake. Mara oh, sijui mtu mrembo, sijui wewe mzuri, hakuna mtu sijui kukufananishia, sijui kufananishi na chochote, na kwa porojo za ajabu. Shoga yangu, likafika pote huko. Yaani sio kumbe ni mwanafunzi sio hapo tu kaanza nataka sijui mke wangu, sijui nini mpenzi wangu si. Nikamwambia mimi bado mwanafunzi, bado tu limenijali. Nilichofanya nikalipandisha na kulisha nikalinyali nikalifanya kule nikawa naondoka. Kabla tu sijafika mbali likanibaka mkono. Mama wewe, yani ningekuwa mimi. Nishapiga kelele kitambo. Anataka kunibaka hadharani. Na nakwambia nikalipush hivi nilipopush nakwambia nikalifanya kule nikaondoka zangu nikaliacha hapo limesimama. Sasa nitafanya nini hapo shoga yangu? Basi ongea lakini shoga yangu. Nimeona maji kila alivyo. Nimeona shoga yangu hata ana raha. Ah, ni vitu mengine bwana achana na yaani kitu kukaribia vitu unakaa unawaza tunakosa raha. Ah, mambo mengine bwana achana nayo.
Bado sijachoka wala dele napambana sana, nyuma familia inanitegemea. Mungu akijalia inshallah niweze faulu vyema, japo na changamoto pia zinanielemea. Kuna vingi vishawishi, ila bado nakoma. One day nawishi initoke so.
Naona somo la biology kwangu ni gumu sana. Vipi wewe rafiki yangu, labda wewe unalionaje somo lako la biology? Maana mimi najaribu kusoma na fight kila mbinu natumia, lakini sifaulu kabisa. Vipi wewe kwa upande wako, labda unalifaulu hilo somo? Sasa mbona upo kinyonge sana? Da, anitoka asubuhi na kuona ni hali ulionayo hii hainiridhishi. Shida nini? Au basi kama hutaki kuniambia, labda sema tu kama lipo ndani ya uwezo wangu au nje ya uwezo wangu, tutatafuta namna ya kukusaidia. Shida nini hasa? Basi au kama hutaki kuniambia mimi, basi nenda kwa mwalimu wa ushauri nasaha, atakushauri. Una Nahisi shida yako itatatulika. Kwa ndio umeamua kuondoka. Eh? Subiri basi tuondoke wote sasa.
Kisa madaraka ukajiona umemaliza, chochote unachotaka tamaa zako ukazingiza, shule ukaikamata, watoto wa kike ukawaliza, ndoto zao ukazikata, kwenye nuru kati ya giza. Chunga tamaa mbaya, una mwisho wa ubaya, uliendekeza malaya.
Si mwanangu wakurudi hivi sana. Sasa nakwambia sisi hebu hamna fresh tufanyeje? Sasa fanyeje?
Si anataka tufyekee ulimi hapo.
Ah, mambo ya
Poa safi, ni aje? Poa poa mwanangu.
Basi hii hapa nimewaletea wanangu.
Ah, mwanangu umezingua, umechelewa sana ni.
Leta hii hapa wanangu. Saa ngapi sasa hivi?
Au nyie hamtaki wanangu? Kama hamtaki semeni.
Sio hatutaki mwanangu, umezingua mwanangu.
Au kwa kuwa jana mlifungwa Simba, au wote wana Simba hapa wanangu.
Ah, sio kwamba wana Simba.
Mara siwaelewi. Jana Simba mmeshinda goli ya kwanza tu mkaanza kujidai. Mara wao sijui nini, sisi tunajua mnajua wapi? Ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga.
Tunajua kwani wewe umepigwa ngapi? Sasa umepigwa ngapi? Nje ndani unapigwa tu.
Ashida sio mpigwa nje ndani, mbona hamsemei ya jana?
Ah, wewe unazingua.
Mbona hamsemei ya jana?
Jana na nani?
Sio jana na nani?
Ah, wewe unazingua.
Shida Simba jana kashenyentwa.
Shida sio kunyesha.
Yaani kabisa. Wala unaliona ile zamani namba 9 lile?
Nani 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 nani?
Anza lilienda. Alafu mwanangu yule kule Simba kuna mabeki.
Kwani sikia
Simba kuna mabeki. Nini ya nini?
uliona kosi ya Mohamed Hussein
Shida sio pasi.
kama ina akili vile.
Aliposhinda sasa mkapanda juu ya meza. Oh, umeshangilia.
Yeah.
Asikie, anapiga shuti kwanza amelewa.
Yaani Aziz Ki sasa hivi anapiga shuti kama Mobeto kweli?
Shida nyewe mnafufua vitu vilivyokufa. Tusemee ya jana kwanza. Ya jana si Simba kashenyentwa lakini.
Wewe sawa kashenyewe sawa, wewe umeshinda ngapi?
Au unakubali au unakataa?
Wewe umeshinda ngapi?
Unakubali au unakataa?
Ah, nakubali, nakubali.
Unakubali au unakataa?
Wewe umeshinda ngapi?
Au unakubali au sisi kweli tulifungwa sawa, lakini nyie mkawa mnaambia nini?
Ah, wewe unazingua.
Ndio, angalia mambo hata wewe hesabu na haya, hesabu na elewa, hesabu na elewa, hesabu na elewa. Haya, jana tuliishia wapi kwenye hesabu? Jana tuliishia wapi kwenye hesabu?
Mnatiana nyumba yote mnazungumzia mpira kama mnalipwa vile.
Hesabu tumeishia wapi jana? Wewe si unajifanya unasoma.
Wewe
Hesabu tumeishia wapi?
darasani.
Unakuwa darasani ngapi?
Tunazungumzia mpira kama
Yaani sio unakuwa na akili kwa mfupi.
muda mzee tunaangalia tunazungumzia kama mambo
Sisi tunazungumzia mpira, lakini wewe academic yenyewe tuzidi.
Jamani, kwanza huyu hapa ana miguu yote ya kushoto.
Unalipwa, academic inapungua. Ah, ndio hachezi huyu.
Dele napambana sana, nyuma familia inanitegemea.
Taratibu, taratibu. Nitakuchonga wewe. Sijaja hapa kwa ajili ya kuchekesha. Hivi nyie watoto mna matatizo gani? Yaani kila mkiniona nimesimama mbele kwa ajili ya kufundisha, mnaanza matatizo yenu. Ehe, unasumbuliwa na nini? Wewe. Una matatizo gani? Una fistula au UTI inakusumbua? Nishawaonya. Hizi kazi za kuombaomba ruhusa mimi niko nafundisha ubaoni sizitaki. Potea. Naomba mjiheshimu. Msio mnapiga piga. Nani yeye anagonga?
Mimi hapa sasa.
Ingia.
Shikamoo kisa.
Wewe unatoka wapi?
Ah, ni majukumu.
Unatoka wapi?
Ni majukumu tu kule nyumbani.
Shika.
Sawa.
Shika chini.
Kulikuwa na shida saa.
Shida gani?
Saa kule nyumbani sinaelewa tena, kulikuwa kumetokea na mitikasi hapa na pale, kwa hiyo ndio maana nikachelewa. Samahani sana.
Nakupa last warning. Isijirudia tena. Toka. Jana tumejifunza. Tumesoma wote kwa pamoja. Nani atukumbushe jana tumeishia wapi? Karibu.
Tulishia kipengele ambacho ni principle of probability.
Hebu kaa chini. Kaa chini. Yaani umenikwaza. Tulishia wapi?
Principle of probability.
Darasa. Jana nimefundisha kitu kama hicho? Nimefundisha kitu kama hicho?
Wala.
Njoo. Mbona unataka nikupe?
Wewe unalialia mtoto wa
Hivi majibu mengine huwa yanasikilizia wapi? Huwa yanaingilia huku, yanatokea huku. Mimi huwa nafundisha vitu vingine na nyinyi mnavyovijibu ni vitu vingine tofauti na kile nilichokufundisha. Msio mnanivuruga. Msio mnanivuruga. Mwingine. Karibu.
Sasa jana tuliishia pale ulipokuwa unajikuna afu unatoka.
Sawa. Wow. Pigeni makofi. Tuendelee pale tulipoishia jana. Montres. Chaki ziko wapi? Chaki ziko wapi? Unaona? Kwa hali hiyo sifundishi tena. Naomba Montres unipe attendance.
Oh, mwalimu ni mfano bora, mwalimu anaupiga mwingi mwalimu. Oh, mwalimu kioo cha jamii, mwalimu kila mtu ana mwalimu, wasomi wote wana mwalimu. Oh, mwalimu kioo cha jamii, mwalimu. Soma ni bado nakoma.
Sasa Lili, mimi nakupenda sana.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu, oh mwalimu ni mfano bora, mwalimu anaupiga mwingi mwalimu. Oh mwalimu kioo cha jamii, mwalimu.